Mtazamaji wa Kasomo Plus, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Yanga yaandika historia mpya Ethiopia ikiichapa CBE. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CBE katika michuano ya kombe la mabingwa Afrika umeifanya Yanga kuandika historia mpya baada ya kupata ushindi wa kwanza ndani ya ardhi ya Ethiopia tangu ilipotua nchini humo 1969 kwa mara ya kwanza. Mechi hiyo ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika imechezwa leo Septemba 14, 2024 katika uwanja wa Abeba ambapo bao pekee la mshambuliaji Prince Dube limetosha kuipa Yanga matokeo muhimu ugenini. Katika mechi nne za nyuma ambazo Yanga ilicheza ikiwa ugenini huko Ethiopia dhidi ya timu za huko kuanzia 1969 ilikuwa haijawahi kupata ushindi, ilitoka sare mara mbili na kupoteza michezo miwili. Mwaka 1969 ilitoka sare tasa na St George, 1998 ikatoka sare ya mabao 2-2 na Kofi, na mwaka 2011 ikafungwa mabao 2-0 na Dedebit, kisha mwaka 2018 ikapoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Wolaita Dicha. Kwenye mechi tisa ambazo Yanga imekutana na timu za Ethiopia imeibuka na ushindi mara nne, kupoteza mbili na kutoka sare tatu. Endelea kuwa karibu na Kasomo Plus kwa habari zote za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Na hili ndo chimbo namba moja la michezo hapa Tanzania. So kwa wewe ambaye unataka habari zote exclusive zote kuhusu michezo, karibu kuwa karibu na Kasomo Plus, usiondoke.